Ni mfululizo,
But it's just the continuation of what we did here last Sunday,
lakini ni mwendelezo wa kile ambacho tulikisikia Jumapili iliyopita,
because Holy Spirit wants us to learn that area.
kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tujifunze hilo eneo.
Hallelujah.
Haleluya!
Touching people's life.
Kugusa maisha ya watu.
So our heading today, the heading today, title, Living for God and Serving Others.
Kwa hiyo kichwa cha somo cha leo, kumuishia Mungu na kutumikia wengine.
Living for God and serving others.
Kumuishia Mungu na kutumikia wengine.
You know that Lord has given you.
Na kwa yote ambayo Mungu amekupa,
We are blessed
tumebarikiwa kwa namna tofauti tofauti,
differently with our abilities, with gifts
kwa uwezo, kwa karama na vipaji.
and talents. Hallelujah.
Haleluya!
So we have to use it
Kwa hiyo lazima tutumie ili kuwaleta watu wengi zaidi kwenye ufalme wake.
to bring more people to His kingdom. Hallelujah. So you have to use it.
Haleluya! Kwa hiyo unatakiwa utumie.
So today, it's about living for God
Kwa hiyo leo ni kuhusiana na kumuishia Mungu na kutumikia wengine.
and serving others. I'll read from the book of First Peter,
Nitasoma kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza
chapter 4, verse 1 up to 11.
sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
First Peter, chapter 4, verse 1 up to 11.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11.
I read.
Atasoma.
Therefore, since he suffered in his body, since Christ suffered in his body, arm yourself also with the same attitude, because whoever suffers in the body is done with sin. As a result, they do not live the rest of their earthly lives for evil human desire, but rather for the will of God. Verse 3, for you have spent enough time in the past doing what pagans choose to do, living debauchery, lust, drunkenness, orgies, carousing, and detestable idolatry. They are surprised that you do not join them in their reckless, wild living, and they heap abuse on you. But they will have to give account to him who is ready to judge the living and the dead. Verse 6, for this is the reason the gospel was preached even to those who are now dead, so that they might be judged according to human standards in regard to the body, but live according to God in regard to the spirit. Verse 7, the end of all things is near. Therefore be alert and of sober mind so that you may pray. Above all, love each other deeply, because love covers a multitude of sins. Offer hospitality to one another without grumbling. Each of you should use whatever gift you have received to serve others, as faithful steward of God's grace in its various forms. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very word of God. If anyone serves, they should do so with the strength God provides, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. To him be the glory and the power forever and ever. Amen.
Amen. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya nyinyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And so our Lord Jesus Christ
Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo
is still in the mission of saving people,
bado yuko katika kazi ya kuokoa watu, akienda kwa waliopotea.
going to the lost. So as ambassador of Christ,
Kwa hiyo kama balozi wa Kristo tuko hapa tukimwakilisha Kristo kwa ulimwengu uliopotea.
we are here presenting Christ to the lost world. Hallelujah. We are presenting Christ
Haleluya. Tunamwakilisha Kristo kwa ajili ya dunia iliyopotea.
to the lost world. So living for God
Kwa hiyo kumwishia Mungu na kutumikia wengine, tutapitia maeneo ambayo yatatupa nguvu ya kuendelea mbele.
and serving others will go through some areas that will give us a strength to move forward. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
As our mission,
Kama kazi yetu, sisi ni Wakristo.
we are Christian. Hallelujah. So we have to tell others about Christ.
Haleluya. Tunatakiwa kuwaambia wengine habari za Kristo.
First of all, it's presenting Christ to people
Kwanza kabisa kumwakilisha Kristo kwa watu wengine
intelligently,
kwa akili, kwa kuvutia, kwa tija,
attractively, effectively, persuasively.
kwa kushawishi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have to persuade, we have to make sure that
Kwa hiyo inabidi tuhakikishe tumie akili zetu.
using our intelligence, we know that the Holy Spirit is leading us.
Unajua Roho Mtakatifu ni mwenye akili sana.
Hallelujah. Holy Spirit is leading us.
Haleluya. Roho Mtakatifu anatuongoza,
But we have to use whatever resources we have.
lakini lazima tutumie kila rasilimali tulionayo.
Hallelujah. To present Christ to people,
Haleluya. Ili kumweka Kristo mbele za watu, kwa ulimwengu na kwa mtu mmoja mmoja.
to the world and to individuals. There are a lot of people who are surrounding you.
Kuna watu wengi sana wamekuzunguka.
Presenting Christ intelligently
Kumwakilisha Kristo kwa akili
or vividly
au kwa uwazi kabisa au kwa mvuto ni njia ambayo unaweza ukatumia,
or attractively is the method you can use. Maybe in your place of job, business, maybe to your family, maybe to your friends.
pengine sehemu yako ya kazi au biashara au kwa familia yako au kwa rafiki zako, ili kuhakikisha kwamba
You make sure that you use whatever God has blessed you with.
unatumia kila ambacho Mungu amekubariki nacho.
In verse 10 and verse 10 and verse 11,
Mstari ule wa 10 na wa 11, Petro anatuambia,
Petro is telling us, each of you should use whatever gift you have received to save others.
anasema kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana
As a faithful steward of God's grace in various forms.
kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Hallelujah. If anyone speaks, they should do so as one who speaks to the very word of God.
Haleluya. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu.
If anyone serves, they should do so with the strength God provides, so that in all things God may be praised through Christ Jesus.
Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ
Kwa hiyo tunatakiwa tumlete Kristo kwa watu.
to people. You have to tell people about Christ.
Tunatakiwa kuambia watu kuhusu Kristo.
Don't be ashamed to tell them.
Usione aibu kuwaambia.
Hallelujah. Ask the Holy Spirit to lead you, to give you strength to move forward.
Haleluya. Muombe Roho Mtakatifu akuongoze, akupe nguvu ya kuendelea mbele.
Hallelujah. And number two, leading people to Christ.
Haleluya. Na namba 2, kuwaongoza wengine kwa Kristo,
To lead people into faith relationship with God.
kuwapeleka watu kuwa na mahusiano na Roho na Bwana Yesu.
These people, they don't have a good relationship with Christ.
Hawa watu hawana uhusiano mzuri na Yesu Kristo.
You are the one standing in the gap
Ni wewe ambaye umesimama katikati ya nafasi hiyo
to make sure that these people reconcile with Christ,
ili kuhakikisha watu hawa wanapatana na Kristo ili waokoke.
so that they must be born again. Today we were talking about, in our discipleship class,
Leo katika darasa letu la wanafunzi
we are talking about a miracle and sign.
tulizungumzia kuhusu miujiza na ishara.
People are going to churches.
Watu wanaenda kwenye makanisa,
They just want to receive a blessing, to get a lot of blessing, just to receive their husband, their wife.
wanataka tu kupokea baraka, kupata baraka nyingi, kupokea mke, kupata mume,
They want to receive the cars and house
wanataka kupata magari, nyumba, kazi,
and job, but they don't want to receive Jesus.
lakini hawataki kumpokea Yesu.
They just want a blessing, but they don't care about the source of blessing.
Wanataka tu baraka, lakini hawajali kuhusu chanzo cha hizo baraka.
But we Christians, when we are telling people about Christ,
Lakini sisi Wakristo tunapowaambia watu habari za Kristo, ni kuwaleta watu kwa Kristo.
leading people to Christ, we have to tell them about the source of blessing itself, where the blessing are coming from.
Lazima tuwaambie kuhusu chanzo chenyewe cha hizo baraka. Hizo baraka zinatoka wapi?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So we are in the discipleship class.
Kwa hiyo kwenye darasa letu la wanafunzi nikawaambia,
I said that the first miracle
muujiza wa kwanza
is someone to accept Christ.
ni mtu kumpokea Kristo.
Hallelujah. That is the first miracle.
Haleluya! Huo ni muujiza wa kwanza kwa mtu kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi.
For one to receive Christ as the Savior and the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And number three, to baptize them.
Na namba 3, kuwabatiza.
Make sure that we baptize them.
Hakikisha wanabatizwa,
Building them in the Word of God.
tukiwaongoza katika neno la Mungu.
Hallelujah. This is very important to make them strong in the Word of God.
Haleluya. Hii ni muhimu sana, kuhakikisha wanakuwa imara katika neno la Mungu.
People can get blessing, can get cars, house,
Watu wanaweza wakapata baraka, wanaweza wakapata nyumba, magari,
but we have to give them the Word of God
lakini lazima wawe na neno la Mungu.
to baptize them.
Tuwabatize.
Hallelujah.
Haleluya.
Baptism is very important.
Ubatizo ni muhimu sana, ni ishara
It's a sign that you have accepted Christ.
kwamba umempokea Kristo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And number four, to establish those believers.
Namba 4, kuwajenga hao waamini.
To establish believers,
Kuwajenga hao waamini au kuanzisha,
teaching Christian doctrine
tukiwafundisha mafundisho ya Kristo na kanuni.
and the principles. Hallelujah.
Haleluya.
Making them disciples of Christ.
Tukiwafanya wawe wanafunzi wa Kristo,
Making them disciples of Christ.
tukiwafanya wao ni wanafunzi wa Kristo
And make sure that they are practicing Christian life.
na kuhakikisha kwamba wanaishi maisha ya Kikristo.
Hallelujah. When you are teaching them about practicing Christian life,
Haleluya. Tunapowafundisha kuhusu kuenenda katika maisha ya Kikristo, tukiwafanya wanafunzi wa Kristo,
making them disciples of Christ, actually yourself, you are supposed to live that life.
inatakiwa kwanza wewe mwenyewe uwe unaishi hayo maisha ili waweze kujifunza kwako, na si kwa kuzungumza tu.
So they can learn from you. Not only speaking. I don't want just to speak, to stand here
Sitaki tu kusimama na kufundisha na kusema na kusema na kusema, lakini nataka kuyaishi hayo maisha.
and speak and speak and speak, but I want to live that life. Hallelujah. I want to live that life because other people will be looking at you.
Haleluya. Nataka kuyaishi hayo maisha, kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa wanakuangalia, watakuwa wanakuangalia
They'll be looking at you, and then they'll be able to make a decision.
na kwa kukutazama wataweza kufanya maamuzi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Another point is providing spiritual training.
Pointi nyingine ni kutoa mafunzo ya kiroho,
Training people in the life of Holy Spirit.
kuwafundisha watu kuhusiana na maisha katika Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will charge you.
Roho Mtakatifu atakuongoza
When you teach people about the Holy Spirit,
unapowafundisha watu wengine kuhusu Roho Mtakatifu,
the life of Holy Spirit, the life of Holy Spirit,
ule uhai wa Roho Mtakatifu,
they will be charged
watatiwa nguvu kwenda mbele.
to move forward. Hallelujah. You can teach people, but I know the Holy Spirit
Haleluya. Unaweza kufundisha watu, lakini najua Roho Mtakatifu yeye ndio yuko vizuri kwenye hilo eneo.
is very good in that area. Hallelujah. So you as a Christian,
Haleluya. Kwa hiyo wewe kama Mkristo,
stand in the gap.
kaa hapo kwenye hiyo nafasi.
Make sure that you connect people with the Holy Spirit.
Hakikisha unawaunganisha watu na Roho Mtakatifu.
Make sure that you connect people with the Holy Spirit.
Hakikisha unawaunganisha watu na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. That is one of the best way of saving people.
Haleluya. Hiyo ni njia mojawapo nzuri sana ya kuwatumikia wengine, kuhakikisha kwamba wana nguvu katika Ukristo wao.
Make sure that they are strong in Christianity. Hallelujah.
Haleluya.
Another point is providing for the physical and mental needs.
Kutoa mahitaji ya kiakili na ya kimwili.
Physical and mental needs of people.
Mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiakili.
Sometimes by giving people things like clothes, food,
Wakati mwingine kwa kuwapatia watu mahitaji kama nguo, chakula,
assisting them in one way or another,
kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine,
in the way of presenting Christ to them.
ni Ni namna ya kuwaonyesha Kristo kwao.
It's the way of saving people so that they can see your heart.
Ni namna ya kuwatumikia watu ili waone moyo wako, kisha watamfuata Kristo.
Then they will follow Christ. Actually, they will follow you.
Kwanza watakufuata wewe, na baada ya kukufuata wewe, wewe ndio utawapeleka kwa Kristo.
Then after following you, you direct them to Christ. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the gospel is to reach out to the whole person.
Injili ni kumfikia
The whole person.
mtu kwa ujumla wake, kwa ukamilifu wake.
The whole person. Hallelujah. The whole person.
Haleluya.
We are preaching about the gospel.
Tunahubiri kuhusu Injili, tunazungumza kuhusu wanafunzi, tunazungumzia Roho Mtakatifu.
We are talking about discipleship. Talking about Holy Spirit. But maybe sometimes someone has he has food, no food.
Lakini wakati mwingine pengine mtu hana chakula
Oh, no bus fare.
au hana nauli,
What, maybe you want something, this and that.
pengine anahitaji kitu fulani au kingine.
But if you are providing these physical needs
Lakini kama ukiweza kutoa mahitaji ya kimwili, kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine,
to support them in one way or another, these people will come to Christ.
hawa watu watakuja kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point, as a Christian, in the mission of saving the lost,
Pointi nyingine, kama Mkristo katika kazi ya kuokoa waliopotea
is to plant church and teach people.
ni kupanda makanisa na kuwafundisha watu.
Actually, this is the apostolic task.
Kimsingi hii ni kazi ya kitume.
Hallelujah. This is the apostolic task.
Haleluya. Hii ni kazi ya kitume,
For making sure that you plant churches
kuhakikisha kwamba unapanda makanisa,
and teaching them the biblical truth.
unawafundisha kweli ya Biblia.
Hallelujah. So apostle means one who sent
Haleluya. Mtume manake mtu aliyetumwa au balozi.
or ambassador. Hallelujah. We can learn this from the Apostle Paul
Haleluya. Tunaweza kujifunza hili kupitia Mtume Paulo na Mtume Petro.
and Apostle Peter. These were the pioneers of church.
Hao ndio walikuwa waanzilishi wa kanisa,
Planting church in different places.
wakipanda makanisa maeneo mbalimbali.
They were apostles.
Walikuwa ni watume, walikuwa ni watengeneza njia, waanzilishi.
These were trailblazer, the pioneers. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And these people sacrificed a lot
Na hawa watu walijitoa kwa mambo mengi
to make sure that people know Christ.
kuhakikisha kwamba watu wanamjua Kristo.
They even sacrificed their life.
Na pia walitoa maisha yao,
Sometimes sacrificed their profession.
wakati mwingine wakitoa sadaka kazi zao,
Sometimes sacrificed their family issues
wakati mwingine wakitoa sadaka mambo yao ya kifamilia,
to make sure that they rich people.
kuhakikisha kwamba wanawafikia watu.
Hallelujah.
Haleluya.
So this one, apostolic ministry,
Kwa hiyo hii huduma ya kitume
must be marked by sign and wonders and miracles.
inaonekana kwa ishara na miujiza.
Sign, wonder, and miracles.
Lazima ionekane kwa miujiza na maajabu na ishara.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us read from the book of 2 Corinthians.
Tusome katika kitabu cha Wakorinto wa pili
2 Corinthians 12,
sura ya 12
verse 12.
mstari wa 12.
I perceived in demonstrating among you the mark of a true apostle, including sign and wonder and miracles.
Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 12. Kweli ishara za mitume zilitendwa katikati yenu katika saburi yote kwa ishara na maajabu na miujiza.
So this apostolic must be powerful.
Kwa hiyo hii huduma ya kitume lazima iwe yenye nguvu.
There must be miracles and wonders and signs.
Lazima kuwe na miujiza, maajabu na ishara.
This was not only for the first century church.
Hii haikuwa tu hazikuwa tu ishara kwa ajili ya kanisa la kwanza, ni pia kwa ajili ya kanisa la leo.
It's even for today's church. Hallelujah. It's even for today's church.
Haleluya. Ni pia kwa ajili ya kanisa la leo.
People are thinking that miracles,
Watu wanafikiri kwamba miujiza na maajabu na ishara
wonders and signs was only for the first century church.
ilikuwa ni kwa ajili tu ya kanisa katika karne ile ya kwanza, lakini hata kwa karne hii hili lazima litokee, kwamba watu watamjua Kristo.
Even for to this century, this must happen. That people know Christ. Hallelujah.
Haleluya.
And we can see the example of Paul.
Tunaona mfano wa Paulo.
The message of Paul was very explosive and life-changing.
Ujumbe wa Paulo ulikuwa ni wenye Kubadilisha maisha, lakini wenye nguvu sana, ambao una nguvu sana katika ile Mashariki ya Kati.
Very powerful in Middle East. Hallelujah. So we have to learn from Paul.
Haleluya!
We have to learn from Paul.
Lazima tujifunze kwa Paulo,
We have to learn from Peter.
lazima tujifunze kwa Petro jinsi ambavyo walikuwa wanafanya.
The way they are doing. These people are committed, dedicated,
Hawa watu walikuwa wamejitoa, ambao walikuwa wamejikita, wakijikana wao wenyewe na kutoa yote kwa ajili ya Kristo.
self-sacrificing, and they give it all to Christ. Hallelujah. It's not easy.
Haleluya! Sio rahisi, sio rahisi, lakini lazima utoe,
It's not easy. But you have to sacrifice. You have to that heart of to dedicate.
lazima uwe na ule moyo wa kujikita, muda, pengine
Maybe time, money, other resources, your advice.
pesa, rasilimali zingine, ushauri wako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you. And another point is to care for the people
Na pointi nyingine ni kujali watu wengine au kujali kondoo.
or to care for the sheep. This is the pastoral task.
Hii ni kazi ya kichungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
You can read it from the book of John, John 10:11.
Tunasoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11.
You may read it.
Yohana sura ya 10 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Hallelujah. So good shepherd look for and after sheep.
Haleluya. Kwa hiyo mchungaji mwema anawatazama kondoo.
So the heart of good shepherd will attract people.
Kwa hiyo moyo wa mchungaji utawavuta wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This is the pastoral task.
Haleluya. Hii ni kazi ya kichungaji kuhakikisha
We make sure that the sheep
kwamba kondoo wako katika sehemu salama, wamelindwa,
are in a safe place. They are protected. They are developing.
wanakuwa,
They are not in the same state
wanaendelea, hawako kwenye hali ile ile kila siku tangu walipookoka.
from the time they get born again. So they are supposed to be growing, growing, and growing.
Kwa hiyo wanatakiwa wanakuwa na kuwa na kukua.
The pastoral task is to show love to them.
Kazi ya uchungaji ni kuonyesha upendo kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
To sympathize with them, with people.
Kuwahurumia, kuwahurumia watu, kuwa tayari kuwatumikia watu katika hali zozote.
To be ready to serve people in all circumstances. Hallelujah. When we are talking about the pastoral task,
Haleluya. Tunazungumzia kuhusu kazi ya kichungaji.
I'm not only talking about me or Pastor Lufurise.
Sizungumzii tu mchungaji Henry na mchungaji Lufurise.
I'm even talking to you.
Nazungumza pia na wewe.
This is our duty, all of us.
Hii ni kazi yetu sote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone is new in the church.
Mtu ni mgeni kanisani, ni mgeni kabisa kanisani, unatakiwa kumjali.
He's very new in the church. We are supposed to take care of him or her. Hallelujah. Maybe someone in your family,
Haleluya. Pengine ni mtu katika familia yako wamempokea tu Kristo, lazima uwatazame na kuwajali ili kuweza kuwakuza, ili wakuwa wakimjua Kristo.
he has just received Christ. You have to take care of him or her so that you can nurture them, so they can grow knowing Christ. Hallelujah. So that is the pastoral task,
Haleluya. Kwa hiyo ni kazi ya kichungaji kujali watu wengine na kujali kondoo.
to care for the people and to care for the sheep. Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Another task is the prophetic task.
Kazi nyingine ni kazi ya kinabii.
This is disciple.
Huku ni kuwa mwanafunzi,
To their disciple the converts.
ni kuwaongoza wale waamini wapya.
Hallelujah. So prophetic task is like a preacher.
Haleluya. Kwa hiyo kazi ya nabii ni kama mhubiri.
Hallelujah. So the prophet or preacher
Haleluya. Kwa hiyo mtu nabii ama mhubiri anatoa ujumbe wa Mungu, anatoa ujumbe kutoka kwa Mungu,
give the message of God, message from God, suitable for the immediate need of people.
ujumbe ambao unafaa kwa uhitaji wa wakati ule ule.
So we are prophets.
Kwa hiyo sisi ni manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
We are prophets.
Sisi ni manabii.
Or you don't like to be called the prophet.
Au hutaki kuitwa nabii?
We are prophet because we are preaching.
Sisi ni manabii kwa sababu tunahubiri.
Hallelujah. Let me read from the book of Acts
Haleluya. Nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume
15,
sura 15
verse 32.
mstari wa 32.
The Act 15,
Matendo ya Mitume sura ya 15
verse 30.
32.
Mstari ule wa 32.
The Bible says,
Neno la Mungu linasema
we are witness of the things.
sisi
We are witness of the things, and so is the Holy Spirit, whom God has given to those who obey him. 15.
32.
Yeah. Hallelujah. Difference, eh?
Ni different.
Hallelujah. So we are preachers of the gospel.
Kwa sisi ni wahubiri wa Injili.
We are prophets giving the message of God to people.
Sisi ni manabii tukitoa ujumbe wa Mungu kwa watu.
Hallelujah. So we must be ready to be obedient,
Haleluya. Kwa lazima uwe tayari kuwa mtii, kumheshimu Mungu, kwa sababu Mungu anatutuma, lazima tuheshimu.
to honor God, because God is sending us. We have to honor him. Hallelujah.
Haleluya.
So a prophet gives a strong message
Kwa hiyo manabii hutoa ujumbe wenye nguvu kuhusiana na hukumu ya Mungu na adhabu.
on God's judgment and punishment. Hallelujah.
Haleluya.
Nowadays, some people, they even call them prophets,
Siku hizi baadhi ya watu wanajiita manabii,
but they will not tell you about God's punishment.
lakini hawatakwambia kuhusu adhabu ya Mungu.
They will only tell you about God's blessing.
Watakwambia tu kuhusu baraka za Mungu.
But for we, as a strong Christian, we have to play our part to make sure that
Lakini kwa sisi kama Wakristo wenye nguvu, lazima tufanye sehemu yetu kuhakikisha kwamba
people know that God is merciful,
watu wajue kwamba Mungu ni mwenye huruma,
but God also will punish sinners.
lakini pia kwamba atawaadhibu wenye dhambi.
So you have to remind people to repent.
Kwa hiyo lazima tuwakumbushe watu kutubu.
So any prophet
Kwa hiyo nabii yoyote anatakiwa kuhakikisha kwamba anawapeleka watu kwenye toba ya dhambi zao.
will make sure that they lead people to repent from their sin. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, it's good
Sawa, ni nzuri kupokea baraka, kuombea baraka.
to receive a blessing, to pray for blessing. Hallelujah.
Haleluya.
But also it's better to tell people about sin
Lakini ni bora zaidi kuambia watu kuhusu dhambi zao na fursa ya kutubu hizo dhambi.
and the opportunity to repent. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
As an ambassador of God,
Kama balozi wa Mungu,
another thing is to teach people,
kitu kingine ni kuwafundisha watu,
to train them with a sound doctrine,
kuwafundisha katika fundisho sahihi, kuwafundisha na kuwafunza katika fundisho sahihi.
to teach them and to train them with a sound doctrine. The preaching, the teaching and the prophetic can be the same.
Kuhubiri na kufundisha kunaweza kuwa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
So teachers are a vital part of reaching the lost.
Kwa hiyo walimu ni sehemu ya muhimu sana katika kuwafikia watu waliopotea.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of First Timothy.
Tusome katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza
First Timothy chapter 4,
sura ile ya 4
verse 11 to 16.
mstari wa 11 mpaka 16.
Verse 11 to 16.
Mstari wa 11 mpaka wa 16.
I read.
Atasoma
Command and teach the things. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Until I come, devote yourself to the public reading of Scripture, to preaching and to teaching. 14. Do not neglect your gift, which was given you through prophets, when the body of elders laid their hands on you.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 14
16.
mpaka 16. Mtu mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo Ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Hallelujah. So this is the message to Timothy
Haleluya. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa Timotheo kutoka kwa Paulo.
from Paul. Hallelujah.
Haleluya.
From Paul to Timothy,
Kutoka kwa mtume Paulo kwenda kwa Timotheo, akimsisitiza kuhusu kufundisha
insisting on teaching and training people sound doctrine.
na kuwafunza watu
Sound doctrine.
katika fundisho sahihi.
Hallelujah. Teaching people sound doctrine.
Haleluya. Kuwafundisha watu fundisho sahihi.
And when you have a sound doctrine,
Na ukiwa na fundisho sahihi, ukijua Biblia,
when you know the Bible, false teachers, false preachers,
walimu wa uongo, wahubiri wa uongo hawatakutoa kwenye mstari,
they will not derail you, or they will not give you misinformation.
hawatakupa taarifa isiyo sahihi,
They will not throw you here and there.
hawatakurusha huku na huku.
Hallelujah. Because you will be strong.
Haleluya. Kwa sababu utakuwa imara.
So the Paul is telling us also.
Kwa hiyo Paulo anatuambia sisi pia, alikuwa anamwambia Timotheo, lakini leo anatuambia sisi lazima tujue neno la Mungu.
He was telling Timothy, but today he's telling us we have to know the word of God. After knowing it, we have to teach us and others and train them
Baada ya kulijua, na tunatakiwa kuwafundisha wengine na kuwafunza pia
the sound doctrine.
fundisho sahihi.
Hallelujah. So that people can be aware.
Haleluya. Ili watu wawe macho, wawe na uelewa.
If you know the original thing,
Ukijua kitu ambacho ni chenyewe halisi,
if fake thing come or
kama kikija kitu ambacho ni feki, utakitambua na utajua namna ya kukishughulikia.
you'll know it, and you'll know how to deal with it. But if you don't have a sound doctrine in you,
Lakini kama hauna fundisho sahihi ndani yako, kama yakija mafundisho potofu yatakuchukua.
when fake things come, they will take you away. Hallelujah. They will take you away.
Haleluya, yatakuchukua.
So the message of Paul to us today
Kwa hiyo huo ni ujumbe wa Paulo kwetu leo, kuhakikisha kwamba
is to make sure that because God has blessed us with these abilities.
ni Mungu ndiye aliyetupa uwezo huu.
I've just mentioned a few of them,
Nimetaja chache,
but I know we have different abilities,
lakini najua tuna uwezo wa aina mbalimbali, tuna karama mbalimbali ndani yetu au vipaji.
different gifts in us, or talents. Because you are blessed, it's not for your own benefit.
Kwa sababu umebarikiwa, sio kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya kukuinua wewe,
It's not only to uplift you. It's not only people to cheer you up.
sio kwa ajili ya watu kukushangilia jinsi unavyoimba, jinsi ambavyo unatoa unabii,
The way you are singing, the way you are prophesying, how good you are, the way you are teaching.
jinsi unavyofundisha.
Maybe you are good in this area or that area.
Pengine wako vizuri kwenye eneo hili au eneo lile,
But God gave you it. God gave you that talent or ability
lakini Mungu alikupa huo uwezo au hicho kipaji kwa ajili ya utukufu wake.
for His glory. Hallelujah. For His glory.
Haleluya, kwa ajili ya utukufu wake.
So use it
Kwa hiyo tumia
to save others.
kwa ajili ya kuwatumikia wengine.
Use it to make sure that other people come to Christ.
Tumia kuhakikisha kwamba watu wengine wanakuja kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
As I'm going to conclude,
Tunapokwenda kuhitimisha,
we have seen several areas that God is calling us to use our ability, our talent,
tumeona maeneo mbalimbali ambayo Mungu anatuitia kutumia uwezo wetu au vipaji vyetu kuhakikisha kwamba
to make sure that the lost are coming back to Christ.
waliopotea wanarudi kwa Kristo.
Hallelujah. And don't use it for your own benefit,
Haleluya. Na usitumie kwa ajili ya faida yako wewe.
but make sure that you use it to build the kingdom of God.
Hakikisha unatumia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So what you're supposed to do, to know,
Kwa hiyo kile ambacho unatakiwa kujua,
you have to know it.
lazima ujue kwamba
You have to know your gift or talent or ability.
lazima ujue uwezo wako au karama yako au kipaji chako.
You have to know it.
Lazima ukijue.
If you don't know it,
Usipokijua,
pray for the Holy Spirit to show you.
muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe.
Hallelujah. And if you know it, use it
Haleluya. Na kama unakijua, kitumie kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
to build the kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Maybe sometimes you can see what you have is very small.
Pengine unajiona kile ulichonacho ni kidogo sana, lakini ninakwambia
But I'm telling you, the That is not small.
Hicho ulichonacho sio kidogo.
Hallelujah. You have to start by starting.
Haleluya. Lazima uanze kwa kuanza.
You have to apply it.
Lazima ukitumie.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You have to apply it so that through that application,
Haleluya. Lazima ukitumie. Na kwa kutumia huko,
Holy Spirit will give you any more energy
Roho Mtakatifu atakupa nguvu zaidi ya kuendelea mbele.
to move on. If it's singing, you have to sing.
Kama ni kuimba, lazima uimbe.
You have to come forward to sing so that you'll be able to sing.
Lazima uje mbele uimbe ili uweze kuimba.
There's a mistake in the process.
Kuna makosa katika mchakato.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some mistake in the process.
Kuna makosa yatatokea katika mchakato, lakini uwe tayari tumia kila ambacho Mungu amekubariki nacho.
But be ready to use whatever God has blessed you with. To make sure that you use it for the benefit of God, not you.
Hakikisha unatumia kwa ajili ya faida ya Mungu, sio wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for this word of God today.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili.
As I'm going to wind up,
Napokwenda kukamilisha,
take this opportunity
nachukua fursa hii
to welcome you.
kuwakaribisha
I'll pray for you for two kind of people.
na kuwaombea kwa ajili ya watu wa aina mbili.
For those people who they say, yes, Jesus, I want to surrender.
Wale kundi la kwanza ni wale ambao wanasema, Yesu, nataka kusalimu maisha yangu.
I want to surrender my life to you.
Nataka kusalimu maisha yangu kwako.
I want to give my life to you today.
Nataka nikupe leo maisha yangu.
Because I cannot do whatever I mentioned here
Siwezi kufanya chochote ambacho kimetajwa hapa bila wewe Roho Mtakatifu.
without you, Holy Spirit. And the Holy Spirit will be in you once you accept Christ as your Savior and your Lord.
Na Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako utakapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Now it's your time.
Sasa ni wakati wako.
If you are not born again, you are here, you are ready, please come forward.
Kama haujaokoka, uko hapa, uko tayari, tafadhali njoo mbele.
Please may come forward.
Tafadhali njoo mbele.
I invite you.
Na kukaribisha, na kukaribisha.
I invite you. Because as preacher, as pastor, my main job is to reconcile you with God.
Kwa sababu kama mhubiri, kama mchungaji, kazi yangu kuu ni kukupatanisha na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And second,
Na kundi la pili,
I want to pray with you.
nataka kuomba pamoja na wewe, uje mbele.
You may come forward. You are born again, but you have that gift.
Umeokoka, lakini unayo hiyo karama, unao huo uwezo, unayo hicho kipaji,
You have that ability. You have that talent. But you want Holy Spirit to sharpen it.
lakini unataka Roho Mtakatifu akinoe.
Hallelujah. You want Holy Spirit to sharpen it.
Haleluya. Unataka Roho Mtakatifu akinoe.
And sometimes you are confused.
Wakati mwingine unachanganyikiwa, hujui
You don't know. You don't know whether this is my talent or this one.
kama hichi ndio kipaji changu au ni hiki, unachanganyikiwa.
You are confused. But I'm ready to pray with you.
Niko tayari kuomba pamoja na wewe.
Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa na akuhudumie.
Will minister unto you. And always I'm telling you, it's not me, it's Holy Spirit.
Na siku zote nawaambia, sio mimi, ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah. It's Holy Spirit who will minister unto you, who will energize you, will give you more energy.
Haleluya. Ni Roho Mtakatifu ambaye ataachiliwa kwako, atakupa nguvu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
You may come forward.
Unaweza kuja mbele
You may, so that you can pray together.
ili tuweze kuomba pamoja,
So that the Holy Spirit will show you your talent,
ili Roho Mtakatifu akuonyeshe kipaji chako, uwezo wako na karama yako.
your ability, your gift. Hallelujah. Or maybe you don't know.
Haleluya. Au pengine hujui, Roho Mtakatifu yuko hapa.
So Holy Spirit is here. You know, but not you are not courageous.
Unajua, lakini hauna ule ujasiri.
Maybe you are a preacher.
Pengine wewe ni mhubiri, pengine ni mwalimu, pengine ni nabii, pengine uko vizuri kwenye uongozi, lakini haufanyii kazi.
Maybe you are a teacher. Maybe you are a prophet. Maybe you are good in administration, but you are not practicing it. Let come forward, please.
Tafadhali njoo mbele ili tuweze kuomba pamoja.
We can pray together. And thirdly, I invite you.
Na kundi la tatu, na kukaribisha,
Maybe you are going through some challenges.
pengine unapitia changamoto fulani,
It's you or it's your family member.
ikiwa ni wewe au ni mwanafamilia,
Whether it is sickness or you want a certain breakthrough.
kama ni mgonjwa au unahitaji mpenyo fulani, Yesu yuko hapa kukuponya, kuwaponya wapendwa wako.
Jesus is here to heal you, to heal your loved one. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Jesus is here.
Yesu yuko hapa na uokovu wake.
Here is salvation. You want salvation in your house, your family.
Unataka wokovu katika nyumba yako, katika familia, Yesu yuko hapa.
Jesus is here. Is he free?
Ni Wokovu ni bure, ni bure, ni bure kuja.
Yeah, it's free. You come. Come and we pray.
Njoo na tutaomba.
Maybe salvation is protection
Kama ni wokovu, kama ni ulinzi,
or is provision.
au ni kupata mahitaji,
Provision, maybe is money, is job,
pengine ni kazi, pengine
is school fees, is rent.
ni ada, pengine ni kodi.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
We'll pray together and God
Tutaomba pamoja na
will pray together and God will answer.
tutaomba pamoja na Mungu atajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, as you continue to be in the presence of the Lord,
Tafadhali tunapoendelea katika uwepo wa Mungu,
God who is answering our prayer.
ni Mungu ndiye anayejibu maombi yetu.
We are just vessels.
Sisi ni vyombo tu, sisi ni mabalozi tu, sisi tu ni watu wa ujumbe,
We are just ambassadors of His message. Yeah, we are just ambassadors of His message.
sisi ni mabalozi wa ujumbe wake tu.
It's Jesus Himself
Ni Yesu yeye mwenyewe
who is using us. He answered it.
ambaye atajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I welcome Pastor Alforise as we are going to pray together.
Namkaribisha Mchungaji Mfurise ambaye tutaomba pamoja.
Be expectant to receive from Christ.
Kuwa mwenye matarajio kupokea kutoka kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Be expectant to receive
Kuwa mwenye matarajio ya kupokea kwamba Yesu yuko hapa.
that Jesus is here. Will strengthen you. Will give you more energy so that you can move forward
Atakutia nguvu, atakupa nguvu zaidi ili uweze kuendelea mbele.
full of energy, full of zeal, and
Ukiendelea na nguvu zaidi, ukiwa na wivu kwa ajili ya Mungu,
divine to do his job.
kwa ajili ya kufanya kazi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Our Heavenly Father, we glorify your name.
Haleluya. Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako.
Oh, Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako walioko mahali hapa. Wamekuja mbele zako, e Mungu wa rehema. Kuna ile ambacho wameweka ndani yao, Mungu wa amani, ni kipawa, ni karama, ni huduma. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, leo umezungumza na sisi kuhusu vipawa, karama na huduma ambazo umeweka ndani yetu kwa ajili ya kujenga ufalme wako, kwa ajili, Mungu wa rehema, ya kujiinua kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Na watoto wako wametoka mbele zako, e Mungu wa mbinguni, wamekuja madhabahuni pako Baba, wanasarenda mbele zako, e Mungu wa rehema. Tunaomba kwa ajili ya mmoja mmoja, tunaomba kwa ajili ya uwezo wa nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu kumgusa kila mmoja, kumshika kila mmoja, e Mungu wa mbinguni. Baba, unaona mioyo yao Mungu, kuna kila ambacho umeweka ndani yao, kuna ile huduma ambayo umeweka ndani yao, e Mungu wa rehema, zote zinatumika katika mwili wa Kristo kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya kundi hili ambalo Mungu wa amani wamesarenda mbele zako, wamejitoa mbele zako, e Mungu wa rehema. Yamkini wengine wana mahitaji binafsi, wana mahitaji ya kifamilia, e Mungu wa rehema ukawasikilize, e Mungu wa rehema ukawajibu. Wewe Mungu unajua changamoto wanazopitia, unajua kama ni madhaifu ya mwili, ni magonjwa, unajua kama ni mahitaji ya aina mbalimbali, unajua kama wanataka ndugu zao waokoke, wakujue wewe, wakurudie wewe. Baba, katika jina la Yesu, wametoka mbele zako Mungu wa amani, hudumia mmoja mmoja Baba, gusa mmoja mmoja kwa namna ya kipekee Baba, katika jina la Yesu. Na yale ambayo umeweka ndani yetu, e Mungu wa rehema, bado sisi ni wanafunzi mbele zako, bado sisi ni wanafunzi mbele zako, tuko tayari kujifunza, tuko tayari kujengwa, tuko tayari kuimarishwa, tuko tayari kunolewa, Mungu wa mbinguni, kukujua wewe zaidi Baba, katika jina la Yesu. Oh, hudumia watoto wako, gusa watoto wako Mungu, fundisha watoto wako Baba, wasaidie watoto wako e Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Oh, rika shatakaba ribobonda ribosakatibo rirabonda ribobosa raboka Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu wa rehema, watoto wako wamekuja mbele zako Mungu wa amani, endelea kuwanoa, endelea kuwasharpen zaidi, endelea kuwasaidia Mungu katika karama, katika vipawa, katika uwezo na wana ambao umeweka ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, wajenge zaidi, waimarishe zaidi, watie nguvu zaidi kusonga mbele Baba, wakakuzalie matunda, wakakuzalie matunda, wakakuzalie matunda Baba, katika jina la Yesu. Kama ni mahitaji ya kifamilia, Mungu kutana nayo.
Kama ni mahitaji ya afya, kama ni mahitaji ya kifedha, kama ni breakthrough katika eneo lolote, Mungu wa rehema, kutana nao, kutana na mahitaji yao, ee Mungu, wakakushuhudie wewe, wakalibariki jina lako, wakasema hakika Bwana ametutendea, hakika Bwana ametukumbuka, hakika Bwana ametuonekania. Oh, sifa ni zako. Oh, sifa ni zako Mungu. Oh, tunakutolea shukrani za mioyo yetu, ee Mungu wa rehema, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako, ee Mungu wa rehema, oh, ambao wako tayari kukutumikia, ambao wako tayari kwenda viwango vingine vya utumishi, ambao wako tayari, Mungu wa rehema, kwenda viwango vingine vya utumishi, kwenda viwango vingine vya kutumia kile ambacho umeweka ndani yao. Ee Mungu wa rehema, wasirudi nyuma, wasione aibu, shetani asiwasomee, shetani asipate chochote juu yao, ila Mungu wa rehema ukawatumie kwa ajili ya kazi yako. Baba, neno lako linasema, oh, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mungu wa rehema, watenda kazi ni wachache. Hao ndio watenda kazi ambao Mungu wamekuja mbele zako. Watumie Mungu wa rehema kama upendavyo, watumie kama upendavyo, watumie kama upendavyo katika jina la Yesu, watumie kama upendavyo katika jina la Yesu. Sifa ni zako ee Mungu, oh, sifa ni zako, ukuu ni wako. Ribosha kasarabonda, ribobosa, ribonda, ribosha, lirabosa, rakasatabo, lirabonda, rikasorobonda, oh, rikasata babaka sazibonda. Baba, katika jina la Yesu, oh, jitwalie utukufu Mungu wa rehema kwa ajili ya kazi yako, jitwalie utukufu kwa ajili ya kazi yako, jitwalie utukufu kwa ajili ya watu wako, jitwalie utukufu kwa ajili ya watu wako. Asante Baba, asante Mungu, tunalisifu jina lako, tunalihimidi jina lako, tunalibariki jina lako. Utukufu ni wako milele na milele. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Please you may get seated.